Kwanza kwa wananchi wote wanahitaji kuhesabiwa, lakini wananchi wote wanataka kuelimishwa. Lakini la pili ni kwamba kwa nafasi yako kama waziri ni kwamba unatakiwa kushiriki kikamilifu, na wasaidizi wako sasa waelimishe, kae na timu yako waelimishe kwamba hili ni jambo la kitaifa. Kwa hivyo kila mmoja ana wajibu kwanza kushiriki, lakini kama watendaji wakuu wa serikali wana wajibu wa kusaidia serikali kuelimisha. Lakini kama kuna taasisi ambazo zilikuwa katika nini yako, katika chini yako ambazo zinaweza kutoa msaada, msaada wa resources, msaada wa kuelimisha, msaada wa kuhamasisha, zinatakiwa kama taasisi zishirikiane na wewe na zimuunge mkono marais wetu katika kusaidia kufanikisha. Kwa hiyo na kila katika shughuli zako unazokwenda, wakikupangia hotuba, basi mwisho wa hotuba yako unaingiza kwamba unatoa maneno matatu kuwashajisha wananchi na kuambia kwamba sensa ni kwa maendeleo, wajiandae kwa sababu.
Kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza amesema zoezi la utengaji wa maeneo kwa Zanzibar limekamilika huku Tanzania bara likifikia 74%. Balozi Hamza amesema hayo katika kikao na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto. Amesema kuwa zoezi hilo limekamilika kwa ushirikiano mkubwa ambapo kwa Tanzania bara bado kidogo. Balozi Hamza amesema kuwa sensa ya mwaka huu itakuwa ni chanzo cha taarifa za msingi ambazo zitakuwa katika mfumo wa TEHAMA, na ifikapo mwezi wa tatu zoezi hilo la utengaji wa maeneo litakamilika nchi nzima.
Hapa tulikuwa tunaendelea na kazi ya utengaji wa maeneo ya kuhesabu. Kwa bahati nzuri Zanzibar tumeshamaliza 100%. Maeneo yote yale ya kuhesabia tumeshatenga. Bara wao wanaendelea, wamefika kama asilimia 94 kwa vijijini na 56 kwa mijini. Kwa jumla wako kama asilimia 74. Na itapofika mwezi wa Machi, mwisho wa mwezi wa Machi, nao watakuwa washamaliza. Kwa sababu nategemea hata hii timu ya Zanzibar iliyokuwa inafanya kazi hiyo wiki ijayo pengine itakwenda bara kutia nguvu ili Tanzania nzima tupate. Kwa hivyo swala hilo vile vile limekamilika.
Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amesema wizara itahakikisha zoezi la uhamasishaji na utoaji wa elimu linatekelezwa. Mazrui amesema sensa itasaidia kupata takwimu wanazozihitaji katika sekta ya afya na kuweza kujiandaa katika utoaji huduma zitakazoweza kukidhi mahitaji.
Sisi Wizara ya Afya sensa tunahitajia sana, kwa sababu tuna matatizo mengi sana ya uagizaji wa dawa, uagizaji wa vifaa tiba, ujengaji wa infrastructure, miundombinu ya afya, na itatusaidia vile kuona projection ya miaka inayokuja. Tutakuwa na population ya watu wangapi, tujitayarishe baada ya miaka inayokuja. Ushirikishwaji na ushiriki wa wananchi wote bila kujali itikadi zao za kisiasa, bila kujali itikadi zao za nyingine nyingine. Naamini kwamba kwa muda huu, kwa mwaka huu, sasa itakuwa nzuri sana, kwa sababu hakuna political conflicts. Tuko katika hali nzuri, kwa hivyo ushiriki utakuwa mzuri. Na upande wangu mimi kama waziri wa afya, ustawi wa jamii, wazee, jinsia na watoto, na kuahidini kwamba tutashirikiana kama ulivyotuagiza hapa, na usiwe na wasiwasi. Kwa Wizara ya Afya utapata ushirikiano wa hali ya juu kabisa.
Mpenzi mtazamaji wa OCGS Channel, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.